Karibu kijana, karibu ueleze shida zako.
Mganga, mimi nimekuja hapa mimi na shida. Na shida yangu nataka dawa kusafisha nyota ili niweze kupata connection nyingi, maana connection ambazo nilizonazo ni ndogo. Sasa nataka ziongezeke mara mbili. Yaani kiasi kwamba nikimfanyia mtu kazi hata kesho na kesho kutwa anite tena. Kwa hiyo nahitaji dawa hiyo mganga.
So wewe ni kihogogo. So wewe ni kihogogo. So wewe ni kihogogo. Sawa kijana, wako wanakusikiliza tena wanakuelewa kabisa. Nataka unieleze unafanya kazi gani kijana?
Mimi kazi yangu nafanya kupakua mavi, vyoo vidogo vidogo mpaka vikubwa. Kwa hiyo nahitaji hiyo dawa, yani nisaidie nini hata serikalini niweze kwenda kupakua mavi.
Umeeleweka kijana, nadhani mizimu inakusikia. Kwenye ndio wale ma Mr. Lava Lava, Mr. Mapenzi. So wewe ni kihogogo. So wewe ni kihogogo. Kijana usijali, mashariki, magharibi na kusi yote mimi naitawala. Mimi ndo mganga Kibadi, uliza watanijua. Usijali kijana, weka pesa kwenye mikoba ya kilinge. Sisi huwa hatuhitaji pesa nyingi kijana, 1,000 tu, lakini utakapopata mafanikio hakikisha unaleta hela zetu. Weka pesa kwenye mikoba ya uganga na kisha utoke nje hapo unisubiri, na usigeuke nyuma kijana. Tumeelewana?
Ndiyo mtaalamu.
Umenielewa?
Ndiyo.
Vizuri kijana, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda kijana, unaweza ukaenda. Vijana wa sasa so wewe ni kihogogo yatese vihanda mwijolo. So wewe ni kihogogo. So wewe ni kihogogo. So wewe ni kihogogo yatese vihanda mwijolo. So wewe ni kihogogo. So wewe ni kihogogo. Kijana, hii dawa ninayokupa ni dawa kali sana, utawanasa vya kutosha. Yaani hii dawa inaitwaga gusa unate.
Hiyo ndio nilikuwa naitaka mtaalamu. Yaani hiyo ndio nilikuwa naitaka kabisa. Ili nikafanye kazi kwenye vyoo vikubwa na vidogo. Hiyo ndio nilikuwa naitaka sana mtaalamu.
Kijana, kiuno unacho. Unatakiwa uandae grisi za kutosha, kwa sababu utawanasa wa hivi wa hivi, yaani itakuwa ni mwendo wa humo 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 tu. Shika kijana. Shika vizuri. Kende. Kabili. Katatu. Sasa kijana, hiyo dawa inaanza kufanya kazi sasa hivi. Yaani muda tunaoongea hiyo dawa inafanya kazi, ila bado kuna vichache vya kumalizia na masharti. Cha kwanza utaanza kunusa kwenye pua. Cha pili utapaka usoni na mikononi kwako vizuri sana, na cha tatu ambacho ni cha mwisho utapuliza.
Ili kuwaweka attention watu kwamba fulani anapita. So wewe ni kihugugu. So wewe ni kihugugu, nisubirie. So wewe ni kihugugu. So wewe ni kihugugu yatese bihanda mwijuru. So wewe ni kihugugu yatese bihanda mwijuru. So wewe ni kihugugu. So wewe ni kihugugu. So wewe ni kihugugu yatese bihanda mwijuru. So wewe ni kihugugu. So wewe ni kihugugu. So wewe ni kihugugu yatese bihanda mwijuru. So wewe ni kihugugu. So wewe ni kihugugu. Kijana, lete mkono. Sogeza hivi kijana.
Sasa hapa mtaalamu, naweza nikaenda, maana tayari naona ushamaliza kazi yako.
Kijana mzuri, unaenda wapi? Nataka nami ukanipakue. Twende ukanipakue kijana. Twende ukanipakue. Kijana.
We mshenzi nini? Mimi nimejia dawa, sijajia hivyo vingine. Wewe mganga vipi wewe?
Naomba unipakue kijana. Kijana. Kumbe kijana mshenzi. Ilikuwa bado kidogo tu anipakue. Yaani kisa nimemwambia dawa inafanya kazi hapa hapa na ikaitumia. Kijana mshenzi. Yaani ilikuwa baki hivi nukta wanipakue. So wewe ni kihugugu. So wewe ni kihugugu. So wewe ni kihugugu. So wewe ni kihugugu yatese bihanda mwijuru. So wewe ni kihugugu.
Love. Loveness. Habari. Mambo.
Poa.
Love. Mbona kama umenikaushia nini? Yaani kama vile hamna chochote ambacho nimekwambia.
Hivi unataka niongee mara ngapi wewe mwanaume? Siwezi nikatembea na mwanaume asiyokuwa na pesa. Hata ng'ombe mwenyewe anaunguruma tu. Divorce. Pikipiki huna wala baskeli. Unaweza kunihudumia mwanamke kama mimi?
Loveness, pesa sio kila kitu. Ni kweli mtoto wa nyoka ni nyoka, lakini sio kila nyoka ni msumbufu. Mimi nitajitahidi na nitapambana kwa kiasi changu. Nilikuwa naomba sana Loveness, nifikirie hata kidogo.
Hivi hiyo wazi yako unaweza kutembea na mtu kama mimi? Huu mwili wangu nautunza kwa sababu ya watu wenye pesa.
Loveness, sidhani kama mwanaume mwenye pesa anaweza kuwa na mapenzi ya dhati kuliko mapenzi ninayokupenda mimi. Mimi nakupenda. Mwanaume mwenye pesa anaweza kumpenda mwanamke yeyote yule na akampatia pesa. Sasa kama amekupenda wewe au kama ukimpenda mwanaume mwenye pesa, atapenda wangapi kama wewe na pesa zake alizonazo? Au yeye atapendwa na wangapi? Ni kweli Loveness, mimi sina kipato cha kukupatia wewe, lakini na upendo wa dhati na wewe, tofauti na hao ambao unaona wenye pesa kwamba wanaweza kukupa pesa. Wanaweza kukupa pesa tu, lakini wasijue thamani yako.
We kaka wewe, koma tena ukome. Popote unaponiona fanya kama hujaniona. Tafuta pesa kwanza, na kama huna pesa basi kampende mama yako mzazi.
Wadogo zangu, nimesikia mkipiga kelele kuhusu pesa. Pesa ikipotea na mtu hupotea. Unapoizungumzia pesa, unaweza ukanunua nyumba, magari, unaweza nunua kila kitu kwenye hii dunia. Lakini hiyo pesa haiwezi nunua utu wa mtu hata siku moja. Kabla hujaizungumzia pesa, itafute kesho yako kwanza, alafu ndio uanze kuiongelea pesa. Halafu mkumbuke kuwa na adabu kwa ajili ya mali.
Sasa mbona tunaona hujamaliza? Eh? Oh, na kabisa ndio hatujamaliza afu unaenda kama hivi. Sasa bibi unaondokaje afu unaniacha hivi kabisa?
Kivipi?
Mimi sielewi, yaani hapa sina hata mia mfukoni, yaani nipo mweupe apeche ya roho.
Bibi, kazi ni shule nilokuwa umemaliza saluni.
Ya, si ndio nilienda baba shop.
Kwa nini usiende saluni za bei ndogo ndogo za 1000, za 2000?
Hizo achana nazo za watoto wana.
Baby, pesa ngumu. Unafanya kazi ngumu kuipata. Wewe mwenyewe unajua kazi zako. Hadi mtu ajisaidie pembeni ndio unapata kazi wewe. Ukipata pesa, jaribu kuitumia vizuri. Kumbuka kuna kesho. Mimi mwenyewe nakupenda, lakini kwa hali hii hatufiki mbali. Anyway,
Kwa hiyo umeamua kunitukana sasa.
Amna, sikutukana, nakuelewesha baba.
Basi fanya hivyo.
Hebu angalia ufanye hata chai kidogo nikirudi, si unajua nachoka nikirudi.
Okay, poa.
Usinune basi.
Usiwaze.
Bye.
Ah, poa.
Oh, vijana. Mnaendeleaje? Mimi niko poa. Sasa nisikilize. Mimi ni CEO wa kampuni ya Mpakua Mavi International. Ya, nimewatengenezea nafasi za kazi. Sasa fungasheni virago vyenu na muweze kufika huko. Mshahara 400,000 kwa mwezi. Usijali. Mjini ni akili sio nguvu. Mimi nitawapokea stendi. Sawa. Wasalimie nyumbani hapo. Haina shida.
Zai. Zuu. Zuu, comment tu vas?
Ça va bien.
Kumbe hujasahau nilivyokufundisha.
Sijasahau tu za siku.
Salama.
Unapiga mishe gani sasa hivi?
Si kazi yangu ile ile ya saluni shoga.
Vipi umeolewa?
Nimeolewa ndugu yangu. Japokuwa hatujafunga ndoa lakini naishi na mwanaume sasa hivi.
Vizuri sana. Vipi mume wako anafanya kazi gani?
Mume wangu anafanya kazi japokuwa kipato chake ni kidogo, cha kwangu ni kikubwa lakini tunapendana.
Nimefurahi sana rafiki yangu kusikia hivyo.
Vipi unafanya mishe gani?
Si nimefungua kiframe cha mgahawa.
Mgahawa? Ndio. Zuu wewe na mgahawa wapi na wapi? Si ni wewe ulikuwa unakataa kazi ya mgahawa wewe? Kazi ya mishimoshi.
Unajua tena maisha shoga yangu.
Yaani maisha haya. Haya bwana, sio mbaya, hongera.
Asante. Vipi? Natamani kweli kuja kwako ili tuweze kutembeleana. Naomba basi unisaidie tu namba yako ili tuweze kutembeleana, si unajua tena.
Haina shida. Andika, haina shida.
Namba yangu hii hapa.
Haya, ngoja ni save.
Hapo.
I save.
Ka basi mpigie simu. Hapatikani.
Bado haipatikani.
Kama nilikwambia saona, Lamsa tupiga changamoto. Kama nimechoka.
Jinsu. Tumsubiri, wewe sijui amepatwa na tatizo gani mpaka sasa hivi ambalo linasababisha yeye hajafika.
Yaani hapo ndo naamini kikulacho kiko kwenye nguo yako, hapana.
Sister. Samahani.
Bila samahani.
Habari yako?
Salama.
Dada, kuna mtu kwa tunamuulizia, maana sisi ni wageni wa mji huu, tumetokea mji jirani hapo. Na lengo la kuja huku kuna mtu kama ametutisha tuje tufanye kazi. Sasa lakini tokea tumefika stendi, tumemsubiri stendi lakini hajafika mpaka muda huu. Tumetoka stendi mpaka tunafika hapa. Njia nzima tulikuwa tunampigia simu lakini hapatikani. Hivyo ulikuwa unataka tunahitaji tumuulizie kwako labda kama unamfahamu, kwa sababu alituambia ni mtu maarufu.
Huyo mtu anaitwa nani?
Ni mtu mmoja hivi anasema anafanya kazi kwenye kampuni moja hivi inaitwa Mpakwa Mavi International, anaitwa Ramso.
Mbona Ramso bado anauza uongo uongo? Hapa mshapigwa.
Unamjua?
Ndio namfahamu. Alikuwa mpenzi wangu. Ila kutokana alikuwa muongo muongo, ana vitabia vya ovyo ovyo. Yaani nilikuwa simuelewi kabisa, mara anaenda kuonana na wamama watu wazima ambao hawalingani umri. Yaani nilikuwa simuelewi kabisa, nikaamua kuachana naye.
Kaka mimi nimechoka. Tangia asubuhi mimi sijala. Nasikia hadi miguu inaniuma.
Anyway, mimi sina roho mbaya na wageni. Tunaweza tukaongozana nyumbani kwangu mkapata chochote kitu, pia maji ya kuoga, tukaweza tukaendelea na mazungumzo mengine.
Dadangu utakuwa umetusaidia sana.
Wala usijali.
Vipi Kaloki, umefanikiwa kumpata? Sasa tufanyaje?
Mimi naona ila kumtafuta Ramso tuachane nalo tu kwanza. Kwa sababu Dazu alisema anahitaji watu kufanya kazi pale ofisini kwake. Kwa nilikuwa naomba tulisimamishe ile swala kumtafuta Ramso. Na tuende ofisini kwa Dazu tukafanya naye kazi ili tuweze kujipatia pesa. Kwa sababu kilichotuleta huku tena sio kutafutana. Sisi tumekuja huku kutafuta pesa. Kwa ni vyema tu sisi tuende tukaanze kazi pale kwa Dazu tuweze kuingiza hela.
Je, ingekuwa sio Dazu, si tungekuwa wapi? Hapo ndo nakumbuka ule msemo wa mama. Nendeni huko mjini, lakini huko pamebadilika sana. Sasa ndo haya.
Jinsu. Mara nyingi wanasema kila mwenye tabia mbaya inafanana na familia yake. Lakini haimaanishi kila anayetoka kwenye hiyo familia anakuwa na tabia mbaya. Naweza kusema huo msemo ndo ambao umenifanya mimi nikamwamini Ramso. Na mpaka sasa hivi kinatokea hichi ambacho tuko nacho hapa sasa hivi. Sioni sababu tena kuendelea kumtafuta Ramso. Ni vyema tu tukubaliane tu tukafanye kazi kwa Dazu ili tuweze kuingiza pesa.
Haya. Tena ukumbuka kaka, kuna chakula tumekuachia hapo, sijui utakula.
Ila nitakula lakini sio kwa sasa hivi. Sijisikii hamu ya kula kabisa.
Sasa unakula saa ngapi?
Hamna, nitakula tu.
Kaka vipi?
Ah, safi kwema.
Kwema, umeadimika kweli.
Ah, si unajua harakati zimebana.
Kwa hiyo lazima tukimbize kimbize, ndio maana tunaona hamtuoni huko.
Kwa ndo sasa hivi hata hutaki kuja kutuona.
Nitakuja, si unajua nini nikipata tu muda lazima nije. Kwa msija.
Sawa, alafu mama amekusifia huyo.
Oh. Kawaida.
Hey, yani kwa sababu yani unajua kile choo kilikuwa kinasumbua kweli, yani siku mbili tu tayari kishaja yani kishafulumia hivi. Lakini kwanza utengeneze, baba wewe mkali.
Sasa unajua harakati zetu hizi lazima tusifike kwa sababu kazi zipo vizuri. Na sisi tunafanya kazi international. Eh? Kwa sababu ukiangalia eti wilayani kule tunaitwa sana, tunafumua zile sinki, tunazitengeneza fresh. Unaona? Hata ukiangalia hichi choo cha hapa kwa mkoa hapa nimekizibua mimi. Yaani kipo ni mambo fresh tu, hata Central pale ukienda. Kwa hiyo ni kifupi ni najulikana sana, kwa hiyo ni kazi zangu hizo lazima nifanye vizuri. Kwa hiyo kawaida.
Mimi nakwambia wewe kiboko.
Lazima niwe kiboko, yani tena yani ni zaidi ya kiboko sababu hakuna ambaye ananiweza katika mkoa kwa hizo kazi.
Ila ni kweli kwa pale ulipofikia, hamna fundi atakayekuja kwa sasa hivi.
Na wala hamna, labda nife. Ndio na nataka kuja ni weziwezi. Si unajua kazi zetu hizi lazima tupo tofauti tofauti.
Kaka jani hilo.
Oh. Itakuwa pale maana nilipita pale. Itakuwa okay, sasa ngoja mimi niwahi nikafanye kazi za watu. Si unajua tunaenda na muda.
Lamso. Nilikuwa nataka basi ukanipakue na mimi.
Wewe. Wewe si dada yangu afu unaongea vitu gani hapo? Afu sasa nikwambie mimi kazi yangu ni kupakua vyoo, sio kupakua watu. Tunaheshimiana, naomba tuheshimiane kama tunavyoheshimiana. Sio kuvunjana heshima.
Lamso.
Wewe fuata mambo yako, nifuate mambo yangu, tusijuane sana.
Sasa unaenda wapi?
Shangazi. Shikamoo shangazi.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Mwanangu Roki, umekuwa. Kumbe unaishi huku na wewe?
Mimi naishi chini hapo lakini toka nimekuja huku sina muda mrefu sana. Lakini nikisema nikuelezee nilipotoka huko mpaka nafika hapa. Aisee, ni mipango ya Mungu. Nimekutana na haso ambazo sijawahi kukutana nazo toka nakuwa mpaka nafikia hapa. Huwezi amini shangazi yangu na rafiki yangu kipenzi, wakati ule tupo dogoni pale nyumbani. Kwa mtoto mmoja hivi alikuwa anaitwa Lamso kama unamfahamu. Huyo dogo bwana yeye alitangulia huku kabla yangu. Na yeye akawa amepata maisha huku. Sasa kama amesema kwamba ametengenezea nafasi za kazi, akawa ameleta mimi na mdogo wangu Jinsule kuja kufanya kazi huku. Lakini tumetoka kule mpaka tunafika stendi, tunampigia simu shangazi, huwezi amini Mungu yani. Hapatikani kabisa kwenye simu. Hiyo siku ilikuwa ngumu sana kwangu. Lakini Mungu hamtupi mja wake. Tukakutana na dada mmoja anaitwa Zua ambaye ndo tunaishi naye pale. Akawa ametusaidia, tukawa tumemuelezea hali halisi na akawa ameipokea. Akawa ametusaidia, ndo ambaye naishi kwake mpaka sasa hivi. Yeah.
I say, pole sana mwanangu. Kila kikwazo unachokutana nacho kwenye haya maisha hukupa fursa ya kujifunza na kuzoea aina mpya. Washindi wengi wamepoteza mara nyingi zaidi kuliko walioshindwa kabisa.
Shangazi bwana. Nakuelewa, lakini kwa sasa nilikuwa nawahi bandani hapo kwa sababu sina muda mrefu nimeanza kazi.
Hivyo ni vyema basi kama kuna siku utapata wasaa uje tutembelee pale na mimi niweze kupajua kwako.
Okay, basi sawa. Msingi wa mafanikio yako ni tabia yako ya kila siku. Jitahidi leo usiishi kama jana. Utamsalimia Johnson. Sasa mwanangu, nisikupotezee muda, kaendelee na kazi, ila nipe namba yako ili baadaye tuwasiliane.
Lamso,
Azu, vipi?
bado hujabadilika tu.
Ah, bado za siku mbili tatu.
Nzuri, mbona uko vile vile?
Ah, harakati tu zinabana, ndio hivyo zinabana, kuna wakati zinaachia, tunakoma koma hivyo hivyo.
Yaani uko vile vile.
Ndio kama hivyo nilivyokuambia harakati. Vipi, unaelekea wapi sasa?
Naelekea nyumbani kwangu hapo juu.
Kwako ushaku chini ushahamu 100 huko juu.
Nishahama, nishachukua chumba kingine.
Ah, okay. Mbona simu yako haipatikani, nikipiga haipatikani, nishakutafuta sana sikupati rafiki yangu. Shida nini?
Kwa sasa hivi simu sina. Ukitaka kunipata utanitafuta ofisini kwangu.
Ah, okay sawa. Ila samahani, nilikuwa naomba dakika moja kuzungumza nawe kama hutojali.
Kuzungumza nini?
Ni kawaida tu kuzungumza, sio sana.
Nakusikiliza, ongea.
Zuu, nitangulize kwanza samahani. Najua nimekukosea sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tusahau yote yaliyopita tugange yajayo mama yangu. Mimi bado nakupenda na bado nakuhitaji sana. Nitazurura kote ninavyojua mimi, lakini kwako mimi bado nitarudi. Kwa sababu wewe ndio mwanamke wa kwanza kwangu. Siwezi kwenda sehemu nyingine tofauti na kwako. Mimi bado nakupenda Zuu. Naomba unisamehe. Tusahau yote yaliyopita mama yangu, tuanze upya. Mimi bado nakupenda na nakuhitaji. Sasa ukiniacha wewe nitaenda kwa nani mwingine? Zuu, naomba unisamehe sana.
Nikupe pole Lamso. Hujui kama nimeolewa?
Umeolewa? Wewe umeolewa na nani?
Unajua Lamso, ndio maana nimetanguliza pole. Mtu aliyeweza kunioa ni mwanamke mwenzangu.
Yaani Zuu wewe uolewe mtaani kote, mtaani kote hapa mimi ni maarufu. Hakuna yule eti kusema kwamba ndoa ikatokea hapa, ndoa yoyote ile mimi nikashindwa kujua. Yaani wewe uolewe mimi nishindwe kujua Zuu. Acha masiala yako basi.
Ni bora mara mia kuishi na mwanamke mwenzangu tusagane kuliko kuishi na wewe usiokuwa na akili. Hivi unafikiri kuna mwanamke gani anaweza kuvumilia matatizo yako? Kama wewe mwanamke yupo, nenda akamchukue uishi naye. Lakini kwangu mimi sahau tena, sahau mbwa wewe.
Zuu. Zuu.
Shangazi, si tumekuja hapa tuna matatizo kidogo, kwa sababu toka tumefika hapa hatujakutana na ndugu yetu yoyote ule zaidi yako wewe, na kikubwa kilichotuleta hapa ni kuhusu pale tunapokaa. Wewe tunaishi naye pale, si kwa ubaya, lakini ni mtu mwema sana, yeah. Lakini hata yeye ni binadamu, amepata matatizo ambayo ni nje ya mkoa huu, hivyo inamlazimu kivyovyote vile asafiri. Sasa changamoto inakuja ni kwamba tunapokaa, yeye anakaa na sisi na sisi pia ni wafanyakazi wake, ni akiondoka ni kwamba sisi hatutaweza kuendelea kufanya kazi pale kwa sababu ofisi ni ya kwake. Hivyo shangazi, lengo la kuja hapa ni kwamba sisi tunahitaji hifadhi kwa wakati ambao atakaokuwa ameondoka, angalau sisi tuweze kupata hifadhi ya kuishi huku. Like kama hii situation ingetokea tungekuwa tuna nauli, sisi tungerudi kijijini kwetu. Lakini situation imekuja wakati mbaya sana, wakati ambao bado tunajitafuta.
Na wewe ndo ndugu yetu hapa mjini. Hivyo tulikuwa tunaomba shangazi uweze kutusaidia hifadhi. Na kama patakuwa kuna uwezekano zaidi, angalau tupate hata kazi kupitia wewe.
Mwanangu Roki, haina haja ya kuniomba. Hapa ni nyumbani kwenu. Mimi ni mzazi wenu. Karibuni muda wowote, saa yoyote mnayojisikia nyie mnahitaji kuja kwa shangazi, karibuni. Hapa ni kwenu. Na kuhusu swala la kazi, nitawadanganya wanangu. Mimi huku sio mwenyeji sana, kwa hiyo sijuani na watu humu. Lakini mtakapoendelea kukaa hapa, tutajua cha kufanya.
Sawa shangazi, lakini tunashukuru hata kwa hicho ambacho tutakachokuwa umetusaidia. Na pia mimi ni mtoto wa kiume, kwa hiyo hata nitakapokuwa naishi hapa sitaweza kuwa ni mtu wa kuamka tu na kulala. Lazima nitajishughulisha kwa kwenye moja na mbili angalau tuweze kupata msosi. Yeah.
Haina shida mwanangu. Na kuhusu swala la kazi, mimi hapa si mwenyeji sana, kwa sababu mara nyingi nakaa mjini, huku nakujaga mara chache sana. Kwa hiyo hata sasa hivi sina muda mrefu sana, tutakaa mimi na nyie kwa muda, then nitaondoka. Nitawaacha hapa na muishi kwa amani kabisa. Ila tunapoendelea kuishi tutaangalia cha kufanya, na si lazima muajiriwe, hata biashara ndogo ndogo zipo. Kwa hiyo tutaangalia jinsi ya kufanya, na wala hata msiwaze kurudi kijijini, sijui huko nyumbani. Kwa hiyo mjisikie amani kabisa. Karibuni sana wanangu.
Nashukuru sana shangazi.
Karibuni.
Asante. Basi nilikuwa naomba tuondoke kidogo.
Sawa, haina shida. Karibuni sana, nitafurahi kuwa na nyie.
Shangazi, asante sana. Yaani unajua nini shangazi? Kwenye hii dunia nimejifunza kitu. Kaka, tunaweza tu tukaondoka.
Kaanza kuongea shangazi.
Basi tutaongea mkija.
Ah, shangazi. Baki salama.
Haya, karibuni sana.
Ah, shangazi bye.
Haya, bye.
Mungu awe na.
Amina, na nyie pia Mungu awatangulie.